Hii ni PPTV Habari.
And will live forevermore because of Christmas Day.
Kwa majina anaitwa Dr. Yahaya Nawanda, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu, na leo nichukue nafasi hii mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha salama hapa, nikiwa na lengo moja tu la kuwatakia wananchi wangu wa mkoa wa Simiyu zaidi ya milioni 2.3 heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Lakini pia nichukue nafasi kumpongeza na kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na mzuri ambayo anaifanya katika mkoa wetu, lakini katika nchi yetu kwa ujumla. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais katika hii miaka yake miwili na nusu ameweza kutuletea mkoa wa Simiyu zaidi ya trilioni 1.1 katika miradi mbalimbali ya maendeleo, katika miradi ya sekta ya afya, kilimo, miundombinu, maji, lakini pia katika miradi ambayo inazalisha uchumi. Na Mheshimiwa Rais kwenye hilo ameisaidia mkoa wetu kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye elimu, tunafanya vizuri kwenye afya. Na habari njema na mzuri, mwaka huu wakati tunawatakieni heri ya Christmas, mkoa wetu umeendelea kuwa mkoa wa kwanza kwa kupunguza vifo vinavyotokana na wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5. Kwa mwaka jana 2022 2023 tulipoteza kina mama 27 tu, na kuendelea kufanya mkoa wetu kuwa mkoa kinara kabisa kuhakikisha tunawasaidia kina mama, na ikiwa ni adhima ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Mimi nichukue nafasi hii kuwaahidi wananchi wa mkoa wa Simiyu nitafanya kazi vizuri na wote wasaidizi ambao Mheshimiwa Rais ametuteua, waheshimiwa wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, lakini pia na watendaji wa kata na wakurugenzi wa halmashauri. Mkoa huu tutafanya kazi vizuri kusimamia miradi ya maendeleo, lakini pia kusikiliza kero. Heshima kubwa ya kumpa Mheshimiwa Rais wakati tunaufunga huu mwaka ni kuhakikisha tunafanya kazi maradufu, hasa hasa kusikiliza kero kwa wananchi, lakini pia kujishusha na kuwasikiliza hata wale wasiokuwa na sauti, na kwa sababu sauti yao ni sisi, na tukiwasikiliza wale wasiokuwa na sauti, Mungu atatunyanyua. Na tuamini na tujue kuwa hivi vyeo vyote ni vyeo vinavyotokana na Mungu, na Mungu ametupa huu mtihani ili tuwasaidie wananchi. Kwa hiyo ningeomba wananchi wangu pamoja na watumishi wenzangu kuwa wanyenyekevu kwa wananchi, lakini kufanya kazi kwa bidii, kuepuka rushwa, lakini mwisho wa siku miradi yetu iwe mizuri na miradi ambayo ina value for money. Hiyo ni zawadi pekee ambayo tunaweza kumpa Mheshimiwa Rais. Chukue nafasi hii kuwaomba kusherehekea sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, wapenda wale ambao hawapendeki, ambao hawana wafariji. Wasiopendeka ni wale watu ambao wamekata tamaa. Tuwapende pia. Ukiona hata kichaa barabarani inabidi umpende. Tujitoe kwenda kwa watoto yatima, tuwajitoe kwenda kwa wazee ambao hawajiwezi, kwenye familia ambazo hazijiwezi. Basi sharing is caring. Sisi tunazungumza kugawana tulichonacho na wale wenye uhitaji ni kujali pia, lakini pia ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ningewaomba pia kudumisha amani na ulinzi katika mkoa wetu ili tuendelee kufanya kazi vizuri zaidi. Mwisho kabisa, 2024 iwabadilishe wananchi wote ambao walikuwa hawasali, wasioenda kanisani na wasioenda misikitini, Wakristo na Waislamu wote kwa ujumla. 2024, kama ulikuwa uende kanisani, nenda kanisani sana. Kama ulikuwa uende misikitini, nendeni misikitini sana, kwa sababu baraka na neema kubwa katika maisha ya mwanadamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hapa tunapita, msije mkasema sijawakumbusha mimi mkuu wenu wa mkoa. Ninawapendeni sana, kwa sababu na mimi siku ya mwisho nitaulizwa niliwafanyia nini, na leo mmesikia huu ujumbe. Mnawaambia mwendeni mkamwabudu Mwenyezi Mungu, na siku ya Kiyama kama wewe hujawa mwabudu Mwenyezi Mungu, umesikia haya maneno yangu, basi wewe utapata nafasi ya kumwambia Mwenyezi Mungu, nilisikia haya maneno ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, alinihusisha nikasali, lakini sikuenda kusali. Lakini kwa kusali tutakuwa tunafanya vizuri, utakuwa unawahudumia wananchi vizuri, jirani yako, ndugu zako, kwa sababu utakuwa na hofu na Mungu na utakuwa na hofu na wanadamu wenzio.
Kwa kufanya hivyo tutaendelea kuijenga Simiyu yenye mshikamano, yenye umoja, lakini yenye upendo. Na wapendeni sana na watakia heri ya Christmas na mwaka mpya, na Mwenyezi Mungu awabariki, na 2024 uwe mwaka wa maendeleo na mwaka wenye faraja na mwaka wa uchumi na uchumi mkubwa na mwaka wenye baraka kubwa. Mwenyezi Mungu afungue kila lililo baya juu yenu na afungue kila lililo jema, basi azidishe na liwe jema zaidi. Baada ya kusema hayo, waveja sana.